Sekeli, mambo vipi?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Mechi imemalizika, una furaha, lakini mashabiki wengine ni kama mashabiki wenzako wanalalamikia waamuzi kwamba hawakuwa fair hii leo.
Mimi niseme tu kweli kwa sababu mwamuzi pia ni binadamu, kama amefanya makosa ya kibinadamu, sisi tunashukuru kwa sababu tumeshinda mechi yetu. Sisi lengo letu ilikuwa ni kushinda. Hicho ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu na sasa mimi nawapongeza kidogo viongozi wangu, kiukweli wamefanya jambo ni kubwa sana kwa sababu mashabiki wenzangu ambao wamesafiri kutoka Tanzania kwenda Rwanda kwenda kusupport timu yetu, tena ikiwa ni siku ya kazi ambayo ni Alhamisi na Ijumaa, ni siku ambazo wameua siku zao za kazi. Kwa hiyo mimi niseme hilo viongozi na wakathamini mchango wao na kuweza kuwalipia viingilio. Umeona, yani rais amekaa na kamati yake ameweza kuwalipia viingilio wachezaji wa mashabiki. Sio kwamba hawana kitu, kwa sababu mtu kutoka hapa kwenda Rwanda sio jambo dogo, si ndio? Lakini kiongozi akasema mimi nawalipia viingilio, na kweli wakaingia uwanjani wote na wakarudi wote wakiwa salama salimini. Haikutosha, leo wakasema jambo mahususi namba 12, yani dakika 12 tutakuwa tuna jambo hapa leo kuna mchezo wetu wa leo. Na mimi kwangu ilikuwa ni furaha mara mbili kwa sababu namba 12 ndo jezi ambayo mimi naivaa muda wote, yani nikiwa timu ya taifa au nikiwa na timu yangu ipendwa Yanga Afrika natumia jezi namba 12 mgongoni kama unavyoona.
Kwa maana yake hata Morocco anavyokuwa anacheza, anavyovaa jezi namba 12 anakufurahisha sana Sekeli.
Yeah, nafurahi kwa sababu wale wenye imani ya kiroho ambao mwezi wa 12 ndio ambao mimi nimezaliwa, ambao wanasema ndio Yesu amezaliwa. Kwa hiyo nasamini sana huo mwezi kwa sababu ya Yesu ndo amezaliwa mwezi, na umeona Jesus Moloko, ya Jesus Moloko amezaliwa mwezi na Sekeli amezaliwa mwezi. Kwa hiyo Jesus Moloko amezaliwa huo mwezi.
Oja, unatamani kuyaongea mengi sana Sekeli, lakini bahati mbaya furaha imezidi, imepitiliza. Labda pengine uko na wote mmevaa jezi 12 na labda pengine na wewe unaungana na Sekeli?
Yeah, naungana naye Sekeli kwa sababu mimi ni big fan wake sana. Yeah.
Okay, sawa. Sekeli, kumalizia basi chochote kwa wanayanga, chochote kumalizia.
Mimi nasema ninawapongeza kidogo wanayanga kwa hali na mali kujitokeza kuna mchezo wetu wa leo na kuonesha na kushukuru hiki kilichotokea. Kikweli tunapongeza wanayanga na tunathamini, na niwahakikishie viongozi wetu wa Yanga Afrika kwa kuwa wametuthamini, kwa kuwa wamejua jitihada zetu, wametutambua leo, wametutambua rasmi kwamba mchezaji namba 12 ni mshabiki. Sasa usajili wetu namba 12 ni hatari kuanzia mechi zinazoendelea.
Asante Sekeli.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.